Wanaoangamizwa kwa kukosa maarifa. Kama asingewaona, maana ameona watu wengi tu kwa kutokuwa na maarifa wameangamia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana siku ile nilikukataza kusema kwamba mipango ya Mungu. Yaani mtu akifa unasema ni mpango wa Mungu. Nilikukataza. Lazima uwe na taarifa na huyo Mungu amekuambia kweli ni mpango wake. Kwa sababu ukituambia ni mpango wa Mungu wakati kuna watu wanaangamia kwa kukosa maarifa, sasa utaniambieje ni mpango wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Na kama tu Mungu anasema kwamba kuna watu wakifa wenye dhambi yeye anaumia. Alafu unakuta kabisa mtu amekufa ni mwenye dhambi na wewe unasema ni mpango wa Mungu. Takuja kutolea hesabu hayo maneno. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Amefumaniwa huko wapi, alikuwa anafanya nini sijui na mke wa mtu, wamepiga na shoka amekufa, alafu unatuambia ni mpango wa nani? Wa Mungu. Utakuja kutolea hesabu maneno unayoyasema. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanakufa tu kwa sababu ya ujinga, wengine kwa kukosa maarifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usije ukatuambia ni mpango wa Mungu. Na Mungu anasema kwa sababu unakataa maarifa yake, na yeye atakukataa wewe, na usiwe kuhani kwake, na watoto wako nao atawakataa kwa sababu hutaki nini? Maarifa yake. Na nisikia vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo neno lake ndiyo maarifa yake. Kikataa naye anasema haina shida, kufa na ufage. Halo? Mnaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna kitu kingine Mungu hapa akawa ametupa kutoka kwenye kichwa cha somo. Muonyeshe Mungu upendo wako, fanya bidii ya kumtafuta ili unufaike na kazi ya msalaba. Si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Akasema unapomtafuta Mungu hakikisha umesamehe watu wote waliokukosea. Bwana Yesu asifiwe. Unapomtafuta Mungu hakikisha umesamehe watu wote waliokukosea, ili juhudi zako za kumtafuta Mungu zisiwe juhudi bure. Bwana Yesu asifiwe. Juhudi zako za kumtafuta Mungu zisiwe ni juhudi bure. Kwa sababu kama unamtafuta Mungu na moyoni mwako kuna kinyongo, unajitesa. Kwa sababu Mungu ana utaratibu wake. Kila siku ninawaambia, kwa Mungu kuna kanuni, lakini kwa shetani kuna masharti. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa Mungu kuna kanuni na kwa shetani kuna nini? Kuna masharti. Mungu ameweka kanuni. Kanuni ya kwanza, ili uwe tajiri, ili Mungu abariki maisha yako, lazima utoe sadaka ya fungu la 10. Yaani hiyo imeshawekwa, ndo hivyo. Usije kadhani utapita njia ya panya Mungu atakubariki kwenye uchumi wako. No, amesema kwenye neno lake. Analiangalia neno lake apate kufanya nini? Kulitimiza. Kwa hiyo wewe kama hautahusika na Mungu kwenye kile unachokipata, usije ukategemea kama Mungu atakubariki. Utapata vile vilivyoachiliwa kwa neema, lakini sio baraka za kipaumbele chake ambazo yeye anaziandaa alafu baadaye anawaachilia watu wake. Tunaelewana vizuri? Hiyo ni kanuni. Tunaelewana vizuri? Kanuni ya kubarikiwa ni kutoa. Kwa hiyo usije ukabadilisha wewe. Mnanisikia vizuri? Na usije ukaongezea hekima yako au maarifa yako mwenyewe unayoyajua wewe, ukasema lazima iwe hivi, iende vile. No, yeye ndo amesema na neno lake liko hivyo, litasimama milele. Wewe utapita, neno lake linadumu. Utakufa, utadanganya, utafanyeje? Utakufa, tunakuzika, lakini ili umeliacha. Anayekuja naye ataangalia, na akitaka kupindisha atapindisha, lakini atakufa, ataacha maandishi yako vile vile. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo wewe kama unataka kudanganywa, danganya, lakini fuata neno la Mungu linakutaka ufanye nini. Kile linachokutaka ukifanye ndicho fanya. Usiongeze hekima ya kwako ambayo Mungu hakukupa. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo anasema usimtafute Mungu kiasara hasara, tafuta kwa faida. Kitu kingine cha msingi Ni kusamehe wote waliokukosea. Ili Mungu awe dhahiri kwenye maisha yako, hakikisha unajua kusamehe. Ile bidii yako tu ya kumtafuta Mungu kwenye maisha yako, kumhitaji katika maeneo mbalimbali, pia kitu kinachoweza kumzuia asionekane, kama kitabu kile cha Mithali kinavyotuambia. Ni Mithali ngapi ile? Yeah? Ile Mithali inayobeba somo letu. Mithali ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Mithali 8:17 hadi 21. Haleluya. Inasema kwamba Mungu anasema anawapenda wale wampendao, na wale wamtafutao kwa bidii watafanya nini? Watamuona. Sasa ile bidii yako ya kumtafuta, kweli umeamua kumtafuta na kwa bidii zote, lakini usije ukasahau kusamehe waliokukosea. Haijalishi wamefanya ni kitu gani. Kwa sababu hivyo ndio vitu ambavyo mbele yako vinakuwa kama vikwazo vya kuzuia usipokee kile unachokihitaji. Kwa hiyo lazima tu utengeneze mazingira ya kusamehe na uachilie kabisa moyoni mwako huyu aliyekukosea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama umesamehe sema nimesamehe. Wengine wamegoma. Kama umesamehe sema nimesamehe. Usiseme mdomoni, samehe kweli kutoka moyoni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana kama umesema nimesamehe na alikuwepo mtu ambaye ulikuwa haujamsamehe, kuanzia leo mpe mkono. Akikataa hamna shida, lakini we mpe mkono, ishara ya kwamba nimesamehe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaelewa sasa? Kwa hiyo hivyo vinaweza vikawa ni vikwazo kwenye maombi tu yako ya kawaida, kwa sababu Biblia inasema kwamba shetani ni mshtaki wetu, anayewashtaki watakatifu wa Mungu mchana na usiku. Yaani yeye yupo muda wote shetani kukutafutia kasoro azipeleke mbele za Mungu kila siku. Yaani ukilala, unavyoamka, yeye yupo. Mnanisikia vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nitakiwa ujue hiki kitu. So kwa haleluya. Mpaka Mungu anasema, anamwambia shetani, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Maana hakuna aliye mkamilifu kama yeye. Na shetani akasema hapana, kwa sababu umemzingira sana. Tunaelewana vizuri? Kitu gani kilichomwambia amemzingira? Maana yake aliwahi kwenda kujaribisha, kuangalia, akakuta amezingirwa. Kwa aliona kile vile ambavyo amezingirwa ndiyo sababu ya yeye kutokumfikia na kumweza kumkengeusha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naelewa ninachosema, lakini kwa hiyo vitu vidogo tu hivi vinaweza vikasababisha usipate muujiza wako. Kuna mambo utakuwa unaendelea kuyaomba, lakini yamekaa sawa na gari ambalo limeingia kwenye uterezi mkali ambao haliwezi kuchomoka. Limekwama hapo. Lilikuwa linaenda kweli, lakini limekwama. Kwa hiyo linaendelea pale pale kulia tu, aliendi. Liko hapo hapo. Ila sio kwamba matairi hayazunguki. Tairi zinazunguka kama zilivyokuwa zinazunguka mwanzo, lakini halisogei. Tunaelewana vizuri? Sasa sio kwamba maombi yanaweza yakakata, yataendelea kuwa vile vile, lakini matokeo ya kusogea hayapo. Kwa nini? Kuna kizingiti kimezuia, kuna kitu kimekaa kinafanya usisonge mbele. Na Mungu aangalie leo akukumbushe ukasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kuna watu ulilaani, sitakuja kuwasamehe kamwe. Ulitamka hayo maneno mwenyewe kwa kinywa chako, na yanabaki yakikufunga kwa sababu ulisema kamwe. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa Mungu akawa ananisemesha kwamba pia vitu vingine ni vya msingi kuangalia. Muda unaoendelea na maombi, sasa unaingia hata kuomba tu. Unaposogea mbele za Bwana, angalia. Sasa kuna vitu vinavyojirudia. Ni kweli unatubu dhambi, unaambia Mungu nisamehe kweli. Inawezekana kuna dhambi nazijua na nisizozijua, lakini kuna vitu kusamehe vimekaa. Kitu kinaitwa msamaha kimekaa hapa, kuna mahali hakijaenda na wakati kilitakiwa kiende. Na ishara mojawapo ya kwamba ulisamehe, utakapokutana na adui yako moyoni unakuwa na hali gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Ile kwamba kweli unaweza ukatudanganya hapa ukasema nimesamehe kweli, lakini ishara ya kwamba umesamehe ni siku unayokutana na adui yako moyoni kuna kuesha. Hapo ndo utajua nilisamehe au sikusamehe, au ukimkumbuka. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama hukusamehe, zile hasira zinafufuka tena. Unaweza kusema haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Sio wakunifanyia hivi mimi huyu. Labda anijui. Haleluya. Nitamuonyesha. Umesahau kwamba ulihitaji kusamehe ili Mungu akusamehe na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani anasimama hapo hapo kupeleka kusema Mungu naona huyu anaendelea kuomba ni sawa, lakini si unajua hakusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku moja tulikuwa kwenye maombi, mwanangu alisema kitu kimoja ambacho Mungu alimfundisha. Unajua mimi nampenda Yesu kwa sababu amenipa kutokusahau vitu. Nikikishika kikiwa cha kwake, ukisema ni chake, yani lazima kinasi. Tunaelewana vizuri? Akaniambia akasema Mungu amesema tujifunze kusamehe. Lakini akasema kitu kimoja kizuri sana. Akasema unapokuwa umekosewa au wewe umekosea, lakini nikae sana upande wa kukosewa, na wewe haujasamehe, Bwana Yesu asifiwe sana. Au wewe umekosea na haujatubu katika kile ulichokosea ili upate msamaha, si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Akasema saa hiyo hiyo shetani anaenda kushitaki kwa Mungu. Anasema Mungu huyu hajasamehe, hebu niachie nimfanye ninachotaka. Mungu anachofanya haondoi haraka ulinzi kwako, akikusubiria wewe utubu. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kinachokuwepo pale, nikalikumbuka lile neno ambalo Yesu alisema. Kuna mtu mmoja alipanda mti wa mtini, ulikuwa kwenye shamba. Na ule mti wa mtini ulikuwa uzai matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ulikuwa uzai matunda, kuna mtu mshauri akaja, sema mshauri. Akasema huo mti ukatwe kwa sababu hauzai, na kwa sababu hauzai unaharibu na mazao mengine na unaharibu na shamba, utoke shambani. Lakini Yesu akasema no, huu mti hatutaukata, tuusubirie labda mwakani tutapata matunda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hayo ni mashtaka ya shetani kwa ajili yako. Anasema mbele za Mungu kabisa, huyu mtu ameshakosea. Wewe unaona dhambi alizozifanya, ameenda hivi na vile. Mungu anasema no, subiri kwanza, huyu ni mwanangu, ni mnyenyekevu, sio muda ataenda atubu. Wewe unaendelea kuwa salama. Hiyo ndio uzuri wa kazi ya msalaba. Sema kazi ya msalaba. Ulizia agano la kale kama kulikuwanga na kusubiria, eti umekosea unasubiriwa. Jamani, mimi nampenda Yesu. Sema nampenda Yesu. Sema tu pamoja na mimi. Kama hutaki kusema, wewe sema tu pamoja na mimi. Sema nampenda Yesu. Hadi raha. Sisi watu Bwana ni si nikatumia ile lugha ya wenzetu kule, mimi sitaki kabisa ya wakosefu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanadamu tuna madhaifu sana sana. Yesu anabeba udhaifu wetu. Akibeba udhaifu wako ni pamoja na kwamba amekosea sawa, lakini atatubu. Ndio majibu anayopewa shetani, anashushuliwa. Mnasikia nyie? Bwana Yesu asifiwe. Yesu anamshushua shetani. Anashushuliwa kabisa kabisa. Anaambia anajua kweli ametenda dhambi, lakini ni mnyenyekevu, atatubu, nenda zako. Hey. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe unadhani venye wanatusagia meno asubuhi, mchana na jioni tungekuwa salama? Sio kwamba hatukosei Bwana. Haleluya. Hasira zinakuwepo tukikwazika na ninyi mara mbili mara tatu, lakini ukirudi unasema Yesu nisamehe nilijisahau. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu anasema njoo mwanangu. Kwa sababu mimi nakaa kwenye madhaifu yako, najua huo ndio udhaifu wako. Kama hawezi kutubebea udhaifu wetu, manake hatupendi. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu hawezi kutubebea udhaifu wetu, hatufanyi nini? Hatupendi. Lakini anatupenda, ndio maana anachukua udhaifu wetu.
Paulo anasema basi nitajisifia nikiwa dhaifu, maana niwapo dhaifu ndipo nina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unajua kuhubiri raha sana ukiwa na Roho Mtakatifu, nasikia maneno mengi ya kusema hapa, acha kabisa. Alafu furaha ninayoiona, aisee, acha kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yeye anachukua udhaifu wako. Ndio maana usijione mbuzi. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wasema huwezi kuwa mtakatifu ukiwa duniani. No, tunakuwa watakatifu kuanzia duniani. Mnanielewa vizuri? Wanasema watakatifu walioko duniani ndio Mungu anapendezwa nao sana. Ukiwa duniani ukiwa mtakatifu saujidai na Mungu anakupenda vile vile. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kujifanya wenyewe kuwa watakatifu, lakini Yesu aliyekufa msalabani, damu yake kila siku inatufanya tuwe watakatifu. Ungempigia Yesu makofi, ungekuwa na moyo mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hayo makofi ya uchoyo hayo. Wengine hawataki kupiga na nini, lakini haina shida, nitampigia mwenyewe Yesu nikirudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Hey! Sijione mbuzi, we jione ni mwanadamu ambaye Mungu anampenda wa thamani sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu Yesu akatununua kwa damu yake ya thamani. Ile damu iko kazini every day na tutakasa. Hatuna makosa tena, tunahesabiwa haki bure. Hizi Biblia mnasomeje, mnageuzia? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngoja tusome kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 14. Mathayo sura ya 6 mstari wa 14. Unapomtafuta Mungu, unapomtafuta Mungu, unapomtafuta Mungu, tumia akili zako pia. Jiulize kwanza, wapi nimekosea? Kuna mtu sijamsamehe? Tubu. Ile ya kujisamehe wenyewe niliwakataza. Mnanisikia vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Kijana tulia, siwe na haraka. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mathayo sura ya ngapi? Ya 6 mstari wa 14. Hai, aliyepata asome sasa. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao. Umeona mambo hayo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Sasa ona ambavyo unakosea. Wewe tu huwezi kusamehe. Kuna watu umeambia siwezi kukusamehe hata iweje. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Alafu wewe unaenda mbele za Mungu unataka Mungu afanye nini? Akusamehe. Unajiona unapokuwa mbuzi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umejiona kwa sababu unataka wewe usamehewe, alafu wewe usisamehe. Alafu sasa ninamtafuta Mungu, mimi namtafuta Mungu sana. Ndio maana muda mwingine mnashangaa hata mapepo yanawapitia wapi? Huu uchawi uchawi unaingilia kona zipi? Na shetani anachofanya ni kukusahaulisha. Muda unaposogea mbele za Mungu anakusahaulisha. Hapo anakupa jina la wewe mtakatifu. Kwa hiyo saa hiyo huwezi kutubu, huwezi kufanya chochote, unaona tu mimi niko vizuri. Unaenda tu mbele za Mungu shaka shaka shaka. Oh. Shaka shaka, shetani anasema nakushakua mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu huwezi kusema na Biblia inasema kwamba usifanye kitu ambacho wewe hupendi kufanyiwa. Yaani usimtendee mwingine. Kama wewe mwenyewe unapenda kusamehewa, basi jua na wewe kusamehe. Ili zile bidii zako za kumtafuta Mungu ziwe na matunda. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Haleluya. Ili bidii zako ziwe na matunda. Angalia. Search. Ni nani sijamsamehe? Na ukifika pale jiombee rehema, muombe na mwenyewe, mwambie Mungu naomba unisamehe, na yeye ninamsamehe.
Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mahali nilikutaga bango wameandika hata wasipotubu wewe wasamehe. Tunaelewana vizuri? Haijalishi amekukosea hajaja kutubu, wewe msamehe. Mwambie Mungu mimi nimemsamehe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niliwahi kuwapaga mfano wa mama mmoja tulikuwa tunamuombea. Alikuwa na matatizo kwenye kifua na moyo wake ulikuwa unampa shida sana. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama tulikuwa tunamuombea, tunamuombea, tunamuombea. Baadaye Roho Mtakatifu akasema muulizeni kama anaweza kusamehe. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa na shida kwenye moyo wake na kifua chake, anapata shida sana na alihitaji tumuombee. Tulimuombea, tulimuombea, lakini baadaye Roho Mtakatifu akatupa akili ya kusema muulizeni kama anaweza kusamehe apone. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulipomuuliza mama, unaweza kusamehe hivi mtu kama amekukosea? Akasema ndio, ninaweza kusamehe. Tukasema kama unaweza kusamehe sawa. Tukasema ni nani aliyewahi kukukosea kwenye maisha yako akakuumiza sana? Akasema he he he, mwanangu, mwanangu, mwanangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mtoto wake. Tunaelewana vizuri? Analalamika mtoto wake. Akasema he he, hii hapo ndio siwezi kabisa, mnisamee tu. Hapo siwezi kumsamehe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kumbe tu mama watu akikumbuka kile mtoto wake alichofanya, anaanza kulia, anajibebesha mizigo kwenye moyo wake kwa sababu alishashindwa kumsamehe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani tulipomwambia tukaanza kulalamika mtoto wangu, mtoto wangu. Sasa akalalamika kwa lugha ya kule kwao. Mtoto wangu, mtoto wangu. Sasa amefanya nini? Haiwezekani ng'ombe wangu auze. Sio na nini? Akaongea vitu vingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wanajeruhiwa mama zao huko nyumbani. Kauza afu kaenda kutumia vitu vibaya. Mama amebaki na majeraha moyoni. Kulisha alikuwa hataki na nini, mama anajieleza pale. Halafu anaenda anauza. Kile lile mama kwake limekuwa jeraha kwenye moyo wake. Anashindwa kusamehe. Anabaki anaumia kila siku. Nimemlea. Sijui nimefanya nini? Nimefanya nini mimi? Huyu mtoto leo ananifanyia hivi. Na mimi nilikuwa na malengo na hiyo. Oh, mama anaangua na kilio hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ona, kama Roho Mtakatifu hakukupa hayo maarifa. Tunaelewana vizuri? Hakukupa hayo maarifa ya kumuuliza kama kuna nini kinachomsababisha moyo wake na kifua chake kimtese. Kumbe kuna mtu yuko huku hajatuliwa bado. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kwa dakika hiyo hiyo Roho Mtakatifu kwanza lazima atupe cheo. Tunakuwa wana saikolojia kwanza. Tunaanza kutengeneza akili ya mama kwa maelezo, maongezi, kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Mama anajikuta moyo umesuhuzika, amesamehe, amepokea uponyaji. Amekuwa mtu mwenye furaha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Baadaye anakuja kutoa ushuhuda, kifua kimemtesa kwa muda mrefu sana. Maana alikuwa amekaa naye toka muda hasa au tu. Ni nini? Alishindwa kusamehe. Sasa angalia, hata ungelimuombea hapo, ukamfundisha hata kuomba, akirudi nyumbani atakapoomba, na shetani kwa sababu ni mpumbavu, sema shetani ni mpumbavu, anaenda kupeleka muda ambao unaingia kwenye maombi, ndio analeta ile ajenda ya mtoto wako. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu analia, unasema mtu analia nini? Kumbe unasema analia maombi yamekolea, kumbe no, sio maombi, amekumbuka kidonda alichokuanguliwa na mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa lazima uwe rohoni sana kuwasaidia watu. Lakini cha msingi sana ni kusamehe. Shetani akijua udhaifu wako atakutesa sana. Mnanisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Shetani akijua udhaifu wako atakusumbua sana sana. Na ndio maana jitahidi sana watu wasijue udhaifu wako uko wapi. Na yeye aliwaonyesha. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Wengine udhaifu wao uko kwenye hela. Asema niguse kitu kingine chochote, lakini ukigusa kwenye hela hapo tunamalizana.
Anasahau kabisa ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Yesu ukigusa hela tunamalizana. Ana hapo ndio hata Yesu akumbuke, anamweka pembeni, atampitia baadaye baada ya kumalizana wewe umegusa hela zake. Na shetani anajua, oh, huyu udhaifu wake uko kwenye hela. Kwa hiyo atakutafutia mtu ambaye atakukwaza kwa kupitia hela. Aidha akope, afu asilipe. Kila siku unakuwa na kidonda moyoni. Ukimuona tu moyo umewaka moto. Hela zangu 300,000 zote hataki kunirudishia. Anajua nilizikuta wapi. Alaaniwe sijui nani. Unatamka maneno mengi kweli kweli. Hata ulikuwa unataka kwenda kwenye maombi, labda na hiyo siku ndani unga upo au nini mboga, shetani anakuja kukukumbusha. Alafu yule hela zako hakukurudishia, si unakumbuka? Unaanza kuomba kwa hasira, maana hela ukizikumbuka ni 300,000. Mimi nakula nyanya chungu hapa, yeye amekalia 300,000 zangu. Unaacha kuomba, unaanza kufikiria nini? 300,000. Utaomba hapo, utajirizaliza mwenyewe, utamaliza maombi ya ovyo, mpaka umemaliza maombi ya ovyo, alafu unarudi tena kesho tena. Shetani anasubiria. Mtoto sema, baba, mama sina daftari. Alafu shetani anasema, alafu yule jamaa kwani hataki kukupa hela zako? Halo, Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unaelewa na kuna kitu unajifunza. Unanisikia vizuri? Sijui kama kuna kitu unajifunza kitakusaidia kwenye maisha yako. Shetani asijue udhaifu wako kuanzia leo kwa jina la Yesu. Asijue ni wapi akikuchokoza atakusumbua. Muda wote asikuelewe, asielewe ukoje, asijue ukoje, yani asielewe chochote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wewe kuna mtu ulimkopa anakudai kwa nguvu zote. Halo, alafu wewe yule ukimdai anakujibu anavyotaka. Udhaifu. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Jamani, si tumemdai. Sasa kama umemdai amekataa. Unajua mtu mwingine anaweza kaamua tu akukomoe. Unanisikia vizuri?